Mimi naitwa Albert Mugere. Mimi ndiye baba Kevin Mawira mwenye alipotelea kwa maji jana. Walikuwa wawili na kijana mwingine rafiki yake. Hiyo kijana akapotelea kwa maji, alafu Kevin akienda kumuokoa, kijana akamrukia. Alafu wakazama wote. Sasa nilipopigiwa simu, nilikuja nikaambiwa ati sub-chief wa Ng'onga amepigiwa simu. Tukakuja na mwalimu mwingine tukapigia OCS simu, alafu ndio walikuja kitu kama saa 10 hivi. Wao wakapigia watu wa Mburegendia, watu wa Mburegendia walikuja kitu kama saa 1 ikiwa inaelekea saa 1. Hatuna pesa usaidizi sababu walikuja tu walijaribu kurusha huku, lakini hawakufanikiwa.
Na ni masikitiko makubwa sababu tumepoteza vijana wawili ambao walikuwa wachangamfu kabisa, vijana wana bidii. Kwa hivyo natoa rambirambi zangu na za watu wa Meru wote kwa hizo familia mbili na hao vijana wawili. Ile kitu nitatahadharisha vijana ni ya kwamba wakati huu mvua imekuwa mingi hapa Meru na kila mto umefurika. Kwa hivyo nitawaomba tafadhali wasianze tena kurudi kwa mto, kuogelea kwa mto, sababu hata hapa siku hizi Mitunguu kuna swimming pools mingi. Na pesa ya swimming pool siku hizi hata 200 unaweza pata uingie kwa swimming pool. Kwa hivyo ninawaomba tafadhali vijana waache kuingia kwa mto. Hakuna kitu tutafanya kwa mto sababu hatuwezi weka ua kwa mto mzima ama kuziba. Kwa hivyo naomba vijana wachukue tahadhari, wasiingie kwa mto wakati huu, hasa wakati huu ambao kuna mvua mingi hapa Meru. Umesikia kutoka October last year mpaka leo mvua ni mingi zaidi. Kwa hivyo ni kuomba tu vijana wachukue tahadhari na wasiwe wanaenda kwa mto na wajikinge wenyewe. Lakini kama ingewezekana kabisa na hiyo sehemu iwe ni sehemu ya umma, tungeomba serikali kama inaweza funga kabisa hiyo sehemu, ndio vijana waache kuingia hapo. Ni vile najua hii mto mzima yote, hizi ni private land. Kwa hivyo itakuwa ngumu kuweka hiyo makusudi ama kuweka huo mkataba. Lakini cha msingi ni chief, na kama ni wanafunzi, walimu waongee na wanafunzi, chief aongeleshe kwa mabaraza, ndio tafadhali waache kuingia kwa mto.